Nilivyokuarifu awali ni kwamba hii leo tutakuwa tunaangazia swala zima la mafunzo kidijitali, na tayari wageni wangu wako tayari kwenye mitandao. Kutokana na janga hili hawawezi kuja hapa studioni, lakini tunaye Daktari Susan Gitau ambaye pia ni mshauri nasaha, vile vile ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Africa Nazarene. Asante sana daktari kwa kujiunga nasi. Mwisho kabisa ninaye mwalimu Sami Meli ambaye ni mwalimu ambaye anatoa mafunzo katika shule ya msingi ya Moi Educational Center jijini Nairobi. Asanteni sana kwa muda wenu. Labda moja kwa moja tukizamia mdahalo, niweze kuanza nawe mwalimu. Naona umetabasamu sana, tai umenyonga, ishara kwamba ulikuwa darasani muda mfupi uliopita.
Asante.
Naelewa fika kwamba umekuwa ukifanya mafunzo mtandaoni. Hali imekuwa vipi kwako na wanafunzi?
Hujambo kwanza Adrin.
Si jambo.
Ninashukuru kwa fursa hii.
Naam.
Tumekuwa na masomo kwa majuma matatu yaliyopita kwenye mitandao. Tumekuwa tukisoma na wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Moi.
Naam.
Tumekuwa na vitengo mbalimbali na tunafikiria kwamba ikiwa serikali itachukua mwenendo huo, tuwe katika mstari wa mbele katika shughuli hiyo.
Naam.
Na nimepata wanafunzi wakifurahia masomo kweli kweli. Wanasema mwalimu, hata kama ingewezekana wangefanya hivyo, lakini tunao kwamba tunajua kwamba changamoto nyingi.
Naam. Naam. Asante sana. Nitarejea kwako na swali jingine, lakini sasa nadhani niweze kumhusisha mshauri nasaha mwanasaikolojia vile vile Daktari Susan Gitau, naye kwa mtazamo wako yaweze kutueleza kulingana na utafiti ambao umeweza kufanywa wewe kama mwanasaikolojia, akili ya mwanafunzi wakati ambapo anafanya masomo kutoka nyumbani kupitia njia za mtandaoni ikilinganishwa na pale ambapo yupo darasani na anafanya mafunzo ya moja kwa moja na mwalimu, wakati ambapo ana fursa ya kuuliza maswali na kupeana majibu, hali inakuwa vipi daktari?
Ndio.
Asante sana Adrin. Mtoto naweza sema si kama mtu mzima, na watoto sana sana huwa wanafurahia sana mambo yoyote ambayo yanahusu teknolojia, mtoto hufurahia.
Naam. Aha.
Lakini kuna wale watoto kwa wakati huu, tukisema ukweli, kuna watoto ambao wanafurahia kama watoto wa Sami.
Naam.
Unaona ni watoto labda walikuwa wanaendelea na masomo yao kidijitali, lakini kwa wakati huu mtoto ambaye tuseme nyumbani pale hawana kompyuta ama hawana simu ambayo ni smartphone, tuseme hawana simu ambayo ni mahiri, wale watoto wako taabani wakati huu.
Naam. Naam.
Kuna shule moja huwa natembelea pale kitongoji duni cha mtaa wa Kiandutu. Wale watoto hata wale watahaniwa wa mwaka huu, hakuna mtoto wakati huu amepatana kukuwa ana uhusiano ama kuna mawasiliano yake na mwalimu. Kwa hivyo mimi nikiangalia kuna watoto wanafurahia, ukweli wa mambo, kuna wengine hawafurahii.
Naam.
Na pia inalingana na wazazi pale nyumbani.
Naam.
Imagine huyu mzazi ambaye ako na ufahamu wa kutumia kompyuta, ako na ufahamu wa kutumia simu ambayo ni mahiri ama smartphone, huyo ako sawa na mtoto wake.
Naam. Naam.
Lakini mzazi mwingine pale, tuseme wale wako huko vijijini, wale wako huko tuseme makazi ya mabanda, wao kwa wakati huu, acha nikuambie, wengine hata washarudi katika ile hali walikuwa wamezoea, wengine wamerudi katika mitaani, wako huko kwa street sasa. Ni vizuri tujue kulikuwa na maono mazuri sana yale ya masomo kutumia tablet. Imagine wakati huu kama mtoto venye ilikuwa imeangaziwa ama imetayarishwa ati kila mtoto akuwe na tablet yake. Wakati hili janga la corona lilipoingia, kungekuwa kila mtoto katika darasa lake ameenda nyumbani na tablet yake na yale masomo ambayo anatakiwa awe anazingatia.
Naam.
Lakini kwa wakati huu kweli wa mambo ni wale wazazi wako na uwezo na ufahamu, watoto wao wanajaribu kuwahusisha. Hata wengine si lazima mwalimu awe anatuma yale masomo. Wale wazazi wanajua kutafuta yale masomo, wanajua kufuatilia mambo ya KICD, wanajua kufuatilia mambo ya wengine ambao wanaweza kupea watoto hii huduma.
Naam. Naam.
Lakini kwa watoto wengine wakati huu Adrin,
Naam.
Naam, samahani mtazamaji, naona picha zimeganda hewani, lakini nitakuwa namhusisha Mwalimu Meli. Mwalimu Meli, wapo unanisikia? Umesema kwamba wanafunzi wako wanafurahia sana mafunzo kidijitali kupitia mitandao, lakini swali ni je, wanafunzi wote ambao umekuwa ukifunza darasani, ina maana kwamba wanaweza wakapata ile internet na wakafanya mafunzo mtandaoni? Naam, mtazamaji, inaonekana kwamba tuna shida kidogo ya mitandao. Tunazungumzia swala zima la dijitali, mafunzo kidijitali, lakini kwa sasa iwapo mwelekezi wangu ataweza kucheza video ambapo niliweza kuwauliza wanafunzi ambao walikuwa wamezoea mafunzo ya moja kwa moja darasani, nao pia waweze kutueleza mtazamo wao ni upi kuhusiana na mafunzo dijitali. Tupate video hizo.
We are learning at home and we have some challenges. Low network, because all of us we need to learn and we are more and we are many.
If you don't understand something, when it's physical learning, you get to ask the teacher and then akikujibu unaelewa na you see masomo inakuwa rahisi. But online learning wanakuelezea, but what you get is what you get, and if you misinterpret pia ni hivyo hivyo.
And we have a lot of children here, so that is another difficulty. And also maybe the phone can be only one.
Zoom limits the learning session for 40 minutes only. And it requires internet connection. Therefore, it's a disadvantage to those pupils who do not have internet.
And it can be quite time consuming because both me and my mom use the same laptop, and it's very cumbersome to do online activities on the phone. My online platform uses Wi-Fi. Suppose the electricity goes off, there's no Wi-Fi. So that suspends my learning until the electricity comes.
Na mtazamaji, ndio baadhi tu ya kauli kutoka kwa wanafunzi ambao sasa wamelazimika kufanya mafunzo kupitia njia za mtandaoni au ukipenda mafunzo kidijitali. Wengi wakisema kwamba internet inasumbua sana pale nyumbani. Unapata ya kwamba simu ya rununu ambayo inaweza ikatumiwa zile kazi ambazo walimu wanatuma labda ni simu moja, ilhali wanafunzi ni wengi pale nyumbani. Vile vile kuna mmoja ambaye alidokeza wakati ambapo una swali na ungependa kuuliza, basi inakuwa ni vigumu zaidi kuweza kupata ile fursa ya kuuliza moja kwa moja. Ni maoni ya wanafunzi. Wacha tupate wazazi nao walikuwa na yepi ya kusema.
We received a message from the government that the pupils were closing schools and they were coming home. Some of us become a bit scared because we like, what are they coming to do at home? You know, sometimes the pupils are a bit, or students or children are rather a bit hard to control. Initially, I was asking myself, how do they send the exams over? But with other apps like the PDF scanner, they are able to scan and they through the email, they return back to their teachers so that their marks are scored and they are returned back to them. So I would like to say it is just as effective. In fact, it is more effective than the physical teaching.
I have to share the same laptop with my son because I'm also working from home. Well, they recommended a child can use a smartphone, but honestly, how can one spend a whole day, all those hours, on a smartphone attending class?
It's a mixture of challenges and opportunity on the online platforms. First on the challenges is that there has been some technological challenges, especially on the kids. They are not very conversant with using the computers on learning, especially they have to type a lot, type out answers which they are not used to. That it involves a lot of time for the parent. And I wonder how it will be for example, a parent who is not technologically conversant, also a parent who has no that time to be there all day with the kid when they are learning, to guide them.
Naam, mtazamaji, ndio maoni ya wazazi nyumbani, baadhi tu ya wazazi ambao wanawakilisha wazazi wengi pale nyumbani. Unapata ya kwamba mzazi maoni yake ni kwamba pale nyumbani kazi inakuwa ni nyingi sana. Unapata ya kwamba una kazi pale ya kuweza kufanya, manake pia wazazi wameweza kuhimizwa waweze kufanya kazi kutoka nyumbani, lakini inakuwa ni vigumu kuweza kutumia kipakatalishi pamoja wewe na mtoto wako, lakini inakuwa ni sawa tu, manake lazima mafunzo yaweze kuendelea. Kwenye mitandao naona jumbe zinazidi kuingia. Tunaye mmoja Boniface Karani anasema, mimi kama mzazi hali imekuwa ngumu sana, manake sina uwezo wa kuweza kufanya masomo mtandaoni. Asante sana. Tunaye Masi Mwangi ambaye anasema network is an issue but we shall sort that. Asante sana. Naona jumbe zinazidi kuingia, mtazamaji zidi kusema nasi, tutakuwa tunarejea kwa wageni wetu baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda mfupi.
Hey, Sospeterson, tumefutwa wote.
Hey, yawa, pia wewe.
Tumeachiliwa.
Si pia wewe unaweza anzisha biashara yako.
Na hii economy venye iko tough sana.
But not too tough for Mwananchi Credit.
Tutafanya aje?
Si niko na 5 good cars. We can get a quick logbook loan approved within 6 hours.
Nataka kuanzisha salon na spa. Hii haitatosha.
Si tuko na title deeds pia. We can still get more money using them. Get a quick approval within 6 hours using your logbook or title deed. Do not get stuck. Call Mwananchi Credit today.
Si nilikwambia.
You are a big smart joker joke.
Mwananchi Credit, investor in people.
Look at gesturing. It is on the same point of affirming. But in this case, on gesturing, this is where as a teacher, you are working.
The second reason why entrepreneurship is important is also that it helps you to plan for business finance. Business finance here simply means how much money do you need at the point of starting the business, and when is it needed, and is it for a short period of time or for a long period of time?
We still feel that the tourists are not getting value for their money. That experiential experience they are looking for is not there.
Tufanye Woodley Declaration. Kama una kura ya ODM, inua mkono.
Every electioneering period comes with promises. Promises that sometimes are just meant to get you buy-in.
In this year's program, we've said we are going to double the subsidy. We're going to make fertilizer even cheaper from 1,800. We're now going to take it down to 1,200.
On Pledge Watch, what happens after Mheshimiwa gets that seat is our core business. We will ask those tough questions, and where the promises have been delivered, we'll be here to celebrate the achievements. Pledge Watch, where a promise is indeed a debt. Join me, Linda Alela, every Tuesday at 9 p.m. as we get to ask these candid questions only on TV47.
The coronavirus pandemic has not just infected thousands of people around the world. Sadly, thousands of people have also lost their lives.
The virus is here in Kenya, and unless we do something about it, thousands may die.
Our healthcare system
Cannot bear the burden of this virus.
If too many people become infected, we all know that our healthcare system will not be able to handle the pressure.
We stand to lose many, many lives.
You, me, or our loved ones could lose our lives.
To avoid this from happening,
you and I have a part to play.
Sanitize your hands.
Wash and disinfect your hands regularly.
Regularly.
Wash your hands frequently with soap and water.
Don't touch your face.
Please observe social distancing.
Avoid going out of town or being in groups with so many people.
And most importantly, you must stay at home.
Please stay at home.
Stay home.
Don't go out to meet with your friends.
Stop your children from going out to play in groups. In fact, limit anything that takes you out of the house and follow government directives.
Please let us follow government directives.
Stay at home.
You must stay at home.
Dear Kenyans, stay at home and save lives.
Stay at home
and save lives.
Stay at home and save lives. I beg.
Stay at home. Let's stop the spread of coronavirus.
Care for me as I care for you. And together we will beat this thing.
Stay at home and save lives.
Naam, karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kutazama kipindi cha Elimu na Walimu. Tunaangazia maswala ya mafunzo kidijitali. Namuona Last King Nawate anasema masomo ya kidijitali hayafai kabisa kwa nchi ambazo bado ni maskini, Kenya ikiwa ni moja wao. Masomo ya kidijitali ni ya matajiri pekee, watu wa mashambani wanaumia. Ndio kauli yake Last King Nawate. Awali nilikuwa namshirikisha Mwalimu Sami ambaye nilitaka kidogo uweze kunieleza kama vile Last King ameweza kudokeza ni kwamba watu wanaoishi mashinani inakuwa ni tatizo sana kuweza kufanya mafunzo kwenye mtandao. Kwenye wanafunzi ambao unawafunza pale Moi Educational Center, wote wana uwezo wa kuweza kufanya mafunzo kupitia mtandao?
Ndiyo, wameweza angalau ni asilimia labda 75 hadi 80. Katika darasa ambalo ungestahili kuwa na wanafunzi wote, kuna wengine wanakosa kwa sababu huenda walisafiri wakaenda mashambani wakati ule ambapo shule zilifungwa. Huenda wengine waliko, kama sasa hivi tunavyoona, kuna shida za mitandao. Mara masomo yanakatika, kuna wengine hawawezi kufuatilia masomo yale kwa sababu labda huenda wanategemea simu za wazazi wao, labda kipatakilishi kutoka kwa mzazi. Wakati mwingine pia unajua mambo kwa sasa ni magumu. Wengine hawajui kama watakuwa na mishahara mwezi ujao. Kwa hivyo ni kukata pesa zozote ambazo zitaenda katika shughuli ambayo haitasaidia chakula, malazi na labda mambo mengine, the basic needs zile tunasema. Kwa hivyo kwa sasa mzazi anajaribu iwezekanavyo kupunguza matumizi ya hela kwa sababu pale mbele tunakoenda. Pia tunaweza kuwa na mitazamo tofauti tofauti kwa sababu huenda hizi simu ambazo tuko nazo, rununu za kisasa, mara zimepuka kwenye kiwambo na labda kiwambo hicho ina mikwaruzo kwaruzo, kwa hivyo picha haitaonekana vizuri.
Naam.
Hata hivyo, wale ambao wameweza kuingia kwenye mitandao, na kumbuka nimepeana hata mtihani kwenye mtandao, nikausahihisha mtihani wa darasa zima.
Naam.
Nikasahihisha mtihani ule, nikawapa wanafunzi.
Naam.
Sasa kwenye mitandao, sitaki kutaja kwa sababu huenda nitakuwa ninawatangaza.
Naam. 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 Naam.
Iko katika biashara. Iko katika biashara na Lakini mitandao kuna
Naam, mwalimu. Naam.
Mingi ambayo ni ya bure ambayo inaweza kutumika.
Ehe. Naam.
Watu wanaweza kupata kwa na waanze kutoa kama sasa venye tunafanya Skype kwa sasa.
Naam. Naam. Ehe.
Kwa hivyo masomo yanawezekana kama serikali
Naam, asante sana. Aha. Naam, mwalimu asante.
jinsi ilivyoahidi mbeleni
Naam.
kuhakikisha mtandao imefika.
Naam, wacha nimhusishe mshauri nasaha Daktari Susan naye aweze kutueleza. Daktari, tukiangalia jinsi ambavyo janga hili limeweza kuja likatupata na sasa wanafunzi wamelazimika kufanya mafunzo mitandaoni. Je, hata baada ya janga ni swala ambalo tunaweza kuzidi kuendelea nalo kama taifa la Kenya kwa sababu ni swala geni ambalo wengi tunajifunza?
Mimi kwangu ni kusema huwa naunga mkono maendeleo yoyote na masomo kidijitali, mimi naunga mkono, ila tu ninaweza kusema serikali isawazishe wanafunzi wote ama watoto wote.
Naam. Ya, naam. Naam.
Wakati tunasema masomo ama elimu kwa mtoto wowote yule ama yeyote yule ama education for all, wakati tunasema yale kweli huwa tunaangalia hawa watoto kwa usawa?
Naam.
Maanake wakati huu venye Sami anasema wanafunzi wake huwa wanafurahia, wanapata masomo kupitia mitandaoni.
Naam.
Mtoto mwenye ni maskini, mtoto mwenye ako pale mashambani, mtoto mwenye ako kwa mabada, kweli anafananishwa na mtoto mwingine?
Naam. Naam.
Na hapa ambapo ndipo mi husema Adrine, kama tunajua masomo huwa inasawazisha binadamu yeyote ulimwengu mzima, ni wakati mwafaka wakati huu serikali ione, hasa serikali za county ziangazie mambo ya masomo na zizingatie na kudhihirisha mtoto yeyote yule amepata masomo kidijitali.
Naam. Naam.
Maanake asipokuwa anapelekana na watoto wengine ambao kama wale wasami, wacha niwaite wale wasami, unapata huyu mtoto kuna upungufu fulani atakaopata.
Naam.
Ukiangalia kwa wakati huu homa ya korona imekuja kutoa udhaifu wowote katika sekta yoyote.
Naam. Naam.
Ukiangalia kama ni masomo, sisi tunaonekana wakati huu kama walimu wale ambao saa hii wamesimamisha masomo yao.
Naam.
Kwa nini hawajazingatia mambo ya kiteknolojia?
Bila shaka.
Ukipatana kama ni mambo ya afya, it is the same, lakini yote huwa yanatoka kwa masomo.
Aha.
Kwa hivyo mimi kwangu, watu wanasema tugoje mpaka tukue na simu mahiri ama tugoje mpaka tukue na kompyuta, inasema la hasha, tunatakiwa tuungane mkono na serikali na idara ya elimu ijue ya kwamba
Naam. Naam. Tuanze sasa hivi. Naam.
ule mpangilio walikuwa muradi wa tablet, watoto wapewe tablets zao kama saa hii wangekuwa na mtu yake yake.
Aha. Naam.
Kwa hivyo mi ninaona yale mambo ni ya kuendelea, yapewe mkono, na yale mambo tunajua hayasaidii nchi ya Kenya tuachane nayo kabisa, na mtoto achungwe sana.
Naam. Naam. Naam, asante sana daktari kwa kauli hiyo. Mwalimu, kwa sababu naelezwa muda umetupa kisogo, kwa sekunde 10 tu, kauli yako ya mwisho kuhusiana na swala zima la mafunzo kidijitali.
Kama jinsi ambavyo tulitoka katika dijitali tukatoka analog tukaingia kidijitali, itabidi kwa kulazimisha kwa njia moja au nyingine mwalimu ajitolee na mwenye shule.
Naam. Ehe.
Kuna wenye shule ambao wanaweza na kuna ndugu ambao wamesoma wana mali nyingi sana.
Naam.
Rudi katika shule, jaribu kuwekeza mitandao katika sehemu hiyo, kwa sababu mitandao mingine ya kulipa shilingi 5,000 kwa mwezi.
Naam. Naam, naam.
Sidhani wale watu katika shule hizo watakosa shilingi 5,000 ya kusaidia shule zao.
Ehe. Naam, mwalimu.
Inawezekana, hatujui korona itaenda kwa muda gani.
Naam, asante naam, nashukuru sana kwa kauli hiyo.
Na ya asante.
Kidogo muda umetupa kisogo, labda tu kutokana na jinsi ambavyo mitandao iliweza kutusumbua, lakini nashukuru sana Mwalimu Sami pamoja na Daktari Susan Gitau kwa maoni yenu kwenye mitandao. Namuona Nelly Karambu, maoni yake ni kwamba kuongeza bajeti ya Wi-Fi wakati watu wanafutwa kazini inakuwa ni kizungumkuti. Vile vile tunaye Michael Wanyonyi, maoni yake ni kwamba wanafunzi wengi wameathirika sana kwa sababu wengi wao hawana uwezo wa kupata tablet, serikali iwasaidie. Mwisho kabisa tunaye Johnny Gitema ambaye anasema pamoja sana, masuala ya elimu yazidi Kuangaziwa. Shukrani sana mtazamaji kwa muda wako. Ninashukuru sana mwelekezi wangu Tony Mwirigi, vile vile mzalishaji Josh Onsare, na kwa wote ikiwemo wewe mtazamaji kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki na taarifa hizi kwa jumla. Tupatane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri.